Kwa jina naitwa Parishweka Meekness, natumika katika usharika wa hapa hapa Salasala. Kwa kweli ujumbe ambao ninawapa vijana wakati mwingi nikikaa nao na kuzungumza nao, ninachowaasa vijana ni kujitoa katika kanisa. Vijana wengi wamependa kufanya kazi ili walipwe, lakini kumbuka kwamba unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anakulipa kwa wakati. Kwa hiyo ninachokitamani kwa vijana ni kujitoa katika kazi ya Mungu ili Mungu na yeye anasema kwamba jishughulishe na kazi za Mungu na Mungu naye ajishughulishe na kazi zako. Kwa hiyo unapojitoa kwa Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi yake, lazima na Mungu naye atajitoa kwa ajili ya kukusaidia wewe na kukushape wewe uweze kuwa mfano mzuri wa kuigwa katika maisha yako wewe kijana.
Anaitwa Nkwama Tragot. Kwa kweli ninachowaasa vijana, kwa mfano sisi tukiwa vijana tulikuwa tunabeba majukumu yote ya kanisa. Tulikuwa tukifanya kazi zote ya kufanya usafi, ya kuwasaidia wazee, hili na hili. Vijana wa hapa Salasala na wahusia kwamba watufuate sisi tulikuwa tunafanya. Tunaomba vijana kazi zozote zinazojitokeza hapa kanisani waweze kuzifanya kwa uadilifu. Pili, kwaya ya baba inahitaji vijana, na vijana wanaotakiwa pale ni wanaume. Vijana tungekuwa tunaomba pia vile vile wangeweza kujiunga na kwaya na vikundi vingine mbalimbali ili waweze kufanya nini? Kuepukana. Unajua, unapokwenda nje ya kanisa unakuwa unapata vishawishi vingine tofauti na maadili ambayo unajifunza kanisani.
Vijana na washauri wamtumikie sana Mungu katika nyakati hizi tulizonazo sasa hivi, kwa sababu nyakati zenyewe si unajua tena. Mumtumikie sana Mungu, msiache kanisani, muimbe kwaya, mjiunge na vikundi mbalimbali. Yaani huduma zote za kanisani zitakazotokea muwe tayari kujitolea.
Nataka nizungumzie sehemu mbili, ya kimwili na ya kiroho. Ya kiroho, kijana kama kijana au binti kama binti, unatakiwa utulie katika kumjua Mungu, katika kulisoma neno, katika kulitafakari ili upate mwongozo wa maisha ya kiroho. Lakini na habari hizi anaweza akazipata kwenye Biblia, ukipitia kwa Tito anaweza akapata, ukipitia Wafilipi unaweza ukakutana na habari ambazo zinamshauri binti au kijana kwa habari ya maisha ya kiroho. Lakini kimwili pia, binti kama binti unatakiwa utulie, uwe binti ambaye unasomeka, unaeleweka. Usiwe binti ambaye leo uko hapa, kesho uko hapa, haueleweki yani. Kuna jinsi nyingi tu za binti kutulia. Kwa mfano, kijana anavyokuhitaji, nazungumzia kimwili zaidi. Kijana anavyokuhitaji akapita maeneo husika ambapo binti upo, akaulizia, jamani, huyu binti anaitwa Lavu anakaa mahali gani? Mimi naitwa Lavu. Akaulizia huyu Lavu anakaa mahali gani? Akasema huyu Lavu anakaa pale. Kijana lazima atatafuta habari zako. Lavu ni mzuri, ametulia nyumbani kwao, yuko hivi. Lakini kijana anapita mahali unapokaa, alafu anauliziwa habari zako. Yule binti hajatulia, yule binti yuko hivi, yule binti kila anayepita, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo binti kama binti unatakiwa utulie kimwili na kiroho pia.